Wakati klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi ikikamilisha mipango ya kumnasa winga Elie Mpanzu aliyekamilisha mkataba na kikosi cha AS Vita klabu ya nchini DRC Congo, Simba inatajwa sasa imehamisha nguvu zake kwa ajili ya kumnasa kiungo wa Azam FC Faisal Salum Feitoto, huku ikimuhusisha kipa Aishi Salum Manula Tanzania 1. Habari zinazopatikana hivi sasa jijini Dar es Salaam zinaeleza kuwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinapanga kubadilishana wachezaji, ambapo kimejipanga kumwachia Aishi Salum Manula aelekee kunako kikosi cha Azam FC ili wao wampate Faisal Salum pamoja na kutoa fedha kiasi. Chanzo chetu kinadai Simba Sports iko tayari kulipa kiasi cha shilingi milioni 350 katika kuhakikisha mchakato huo wa usajili unafanikiwa, lakini taarifa zaidi zinasema kwamba Simba imeamua kutengeneza mtego huo kwa sababu ya mahitaji ya kila timu, ambapo wao wanamhitaji kwa udi na uvumba Faisal Salum, lakini kwa upande wa Azam FC wao wakihitaji huduma ya golikipa ili kufikia malengo. Chanzo hicho kiliongeza kuwa tayari Simba imeanza mchakato wa usajili kutokana na kutinga hatua ya makundi katika mashindano ya kimataifa ya Kombe la Shirikisho barani Afrika, ambapo inaruhusiwa kufanya uhamisho, ingawa uhalali wake utaidhinishwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini, yani TFF, wakati wa dirisha dogo la usajili. Hii ni Mtani TV, endelea kufuatilia chaneli hii, lakini pia usisahau kulike pamoja na kusubscribe chaneli yetu ya Mtani TV. Wakati klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi ikikamilisha mipango ya kumnasa winga Elie Mpanzu aliyekamilisha mkataba na kikosi cha AS Vita klabu ya nchini DRC Congo, Simba inatajwa sasa imehamisha nguvu zake kwa ajili ya kumnasa kiungo wa Azam FC Faisal Salum Feitoto, huku ikimuhusisha kipa Aishi Salum Manula Tanzania 1. Habari zinazopatikana hivi sasa jijini Dar es Salaam zinaeleza kuwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinapanga kubadilishana wachezaji, ambapo kimejipanga kumwachia Aishi Salum Manula aelekee kunako kikosi cha Azam FC ili wao wampate Faisal Salum pamoja na kutoa fedha kiasi. Chanzo chetu kinadai Simba Sports iko tayari kulipa kiasi cha shilingi milioni 350 katika kuhakikisha mchakato huo wa usajili unafanikiwa, lakini taarifa zaidi zinasema kwamba Simba imeamua kutengeneza mtego huo kwa sababu ya mahitaji ya kila timu, ambapo wao wanamhitaji kwa udi na uvumba Faisal Salum, lakini kwa upande wa Azam FC wao wakihitaji huduma ya golikipa ili kufikia malengo. Chanzo hicho kiliongeza kuwa tayari Simba imeanza mchakato wa usajili kutokana na kutinga hatua ya makundi katika mashindano ya kimataifa ya Kombe la Shirikisho barani Afrika, ambapo inaruhusiwa kufanya uhamisho, ingawa uhalali wake utaidhinishwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini, yani TFF, wakati wa dirisha dogo la usajili. Hii ni Mtani TV, endelea kufuatilia chaneli hii, lakini pia usisahau kulike pamoja na kusubscribe chaneli yetu ya Mtani TV.